Leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2026, katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, shauri la Nasrim Lawrence Mkangala lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa. Jamhuri walikuwa na mashahidi wawili, lakini leo walitaarifu mahakama kwamba shahidi wa pili hawataendelea naye, kwa hiyo wameishia shahidi wa tano kwenye kesi hiyo na walifunga ushahidi wao, ambao shahidi huyo ni alidai kwamba alichukua maelezo ya onyo kwa mshtakiwa, lakini mshtakiwa anasema hakuchukuliwa maelezo ya onyo. Baada ya kufunga ushahidi wao, mahakama ilitoa uamuzi mdogo kwamba kutokana na ushahidi ambao umetolewa unamgusa kwa kiasi fulani mshtakiwa Lawrence. Kwa hiyo ikaona kwamba anatakiwa na yeye ajibu kuhusiana na tuhuma hizo ambazo anashtakiwa nazo hapa mahakamani. Anashtakiwa kwa makosa matatu. Kosa la kwanza ni kuvunja duka. Kosa la pili ni kuiba, lakini kosa la tatu ni kukutwa na vitu ambavyo vinadhaniwa kuwa ni vya wizi. Katika ushahidi wake ameeleza mahakama kwamba yeye hakukamatwa na kitu chochote, lakini pia hakuonywa wala kukamatwa na hivyo vitu ambavyo vimeelezwa, isipokuwa alikamatwa na simu yake. Lakini hivyo vitu vilivyoletwa mahakamani, si viatu si nini, yeye hakukamatwa navyo na alikamatwa akiwa njiani eneo la stendi Magufuli. Na baada ya kukamatwa alikaa mahabusu baadaye ya polisi na Oysterbay, lakini baadaye akaja mahakamani akasomewa shtaka la uhaini na akapelekwa gerezani Segerea. Baada ya hapo ilikuja remove order gerezani, akaletwa mahakamani. Alipofikishwa mahakamani akasomewa shtaka la hayo matatu, kwa maana la kuvunja duka, kuiba na kukutwa na vitu vya wizi ambavyo yeye anasema alivifahamu baada ya kusomewa shtaka hilo mahakamani. Kwa hiyo ametoa utetezi wake na mahakama imepanga kesi hiyo kutoa uamuzi au kwa maana ya hukumu tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2026 majira ya saa 5 kamili asubuhi hapa hapa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa hiyo tunasubiri sasa hiyo tarehe 13 kuona kwamba mahakama itaamua nini kuhusiana na ushahidi ulioletwa pamoja na hayo mashtaka ambayo yalifunguliwa hapa mahakamani. Ni hivyo tu.
Kwa kutokana na ushahidi ambao umeletwa na Jamhuri, mteja wake anaonekana alitenda makosa haya yakiwa kwenye maeneo gani na maduka gani ambayo yamevunjwa, yameelezwa mara?
Mteja wangu yeye hakuvunja duka lolote na hakutenda haya makosa kwa jinsi ambavyo ushahidi wake alivyoutoa na jinsi alivyoeleza, na kwa sababu ameeleza hivyo mahakama, kwa hiyo ni hivyo kwamba yeye hajatenda hayo makosa na hakuna ushahidi ambao umeletwa unaonyesha kwamba yeye ametenda hayo makosa. Kwa hiyo hicho ndio ambacho amekieleza mahakamani, na kwake yeye huo ndio uhalisia wake, kwa sababu story anaifahamu yeye vizuri na ameieleza mahakama kwamba yeye alikamata tu kapelekwa Oysterbay kwa tuhuma za maandamano na vitu kama hivyo.
Kuna hoja hapa pengine unaweza ukawapa ufafanuzi wale ambao wanafuatilia kwamba mteja wako mpaka hivi sasa yuko ndani akituhumiwa kwa makosa ya uhaini na alifikishwa hapa mahakamani mwishoni mwa mwaka jana. Pengine utofauti wa makosa haya ukoje, lipi alitenda wakati gani na lipi alitenda wakati gani inavyodaiwa?
Kimsingi ni kweli mtuhumiwa mara ya kwanza alipofikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu alifunguliwa kwa shtaka la uhaini yeye akiwa pamoja na wenzake wengi, ametaja watu 40 na kitu idadi, kwa maana idadi, lakini anasema wenzake wengine walishaachiwa na yeye amebaki kwenye na tuhuma hizo za uhaini ambazo hadi leo hii tunapozungumza Jamhuri bado wanasema upelelezi haujakamilika kwenye hizo tuhuma za uhaini, na ndio tuhuma ambazo alifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani akasomewa. Hata hivyo, hata hizo tuhuma za uhaini yeye alizifahamu siku alipofikishwa mahakamani, maana alisomewa mahakamani, kwa sababu anaweza kusema alipokamatwa akapelekwa Oysterbay, alikuwa anatuhumiwa kushiriki kwenye maandamano wakati wa uchaguzi, kwa maana tarehe 29 mwezi wa 10 alituhumiwa hivyo wakati anakamatwa, na ameeleza kwamba alichukuliwa simu yake, wakaanza kuangalia kama kuna video labda au nini, akasema hamna video, kwa hiyo akaachana na hiyo simu. Kwa hizo ndo tuhuma ambazo yeye alifikishwa mahakamani. Hizi zingine si za wizi, si za nini, amekuja kuzifahamu baadaye akiwa gerezani, akaletwa mahakamani akasoma hizo tuhuma. Kwa hiyo hata wakati anakamatwa hakuhojiwa kuhusiana na mambo ya wizi wala hakuambiwa kuhusiana na mambo ya wizi wala yeye hajawahi kufanya hayo kwa mujibu ambavyo ameieleza mahakama.
Kuna hoja inazungumzwa hapo kuhusu ishu ya simu pamoja na pesa. Kwenye hoja ya kisheria inakuwaje kwenye mazingira ya aina hiyo? Na umejaribu, nimeona ukiwa mahakamani kuhoji maswali machache kuhusiana na hilo. Imetumika kama sehemu ya vielelezo vya jamhuri huko nyuma wakati mwenendo wa kesi ukiendelea, ama imekuwaje?
Simu haijaletwa kama kielelezo wala pesa hizo hazijaletwa kama kielelezo hapa mahakamani. Ni very rare kwenye kesi mtuhumiwa anakamatwa alafu nakuta eti pesa zinaletwa kama kielelezo mahakamani. Mimi sijawahi kuona kwenye kesi za aina hii, labda kama iwe ni kesi labda ya
Kwa hiyo itakuwa zimehifadhiwa.
Sijajua wamezihifadhi wapi, lakini ngoja tuone mwisho wa kesi, kwa sababu hazijaletwa kama kielelezo. Tutazidai. Mtuhumiwa inabidi akazidai ili arudishiwe pesa zake, kwa sababu Tutazidai kwamba ili aweze kurudishiwa pesa zake ambazo walimkamata nazo, na hao waliomkamata nazo inabidi wamrudishie kwa mujibu wa sheria.
Mtazidai ndio. Pengine sasa neno lako la mwisho hivi sasa ni lipi kwa wale ambao wanafuatia, kwa sababu kesi hii imegusa hisia za wengi na kisasa kuna vijana almost nafikiri wanane waliosalia mpaka sasa mashtaka ya uhaini kwa ujumla wao.
Yes, ni kweli kwa sababu nakumbuka zaidi ya watuhumiwa 240 walifikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na tuhuma za uhaini. Wengi wameachiwa isipokuwa waliobaki mpaka sasa wako 8 na wamegawanywa kwenye makundi makundi. Kuna mwingine yuko mmoja, wengine wako wawili, wengine wako watatu, wengine wako hivyo. Kwa hiyo wamebaki 8. Ni wito wangu tu kwamba kesi hizi zote tunafahamu zimetokana na tunafahamu wote hizi kesi kwamba zinatokana na masuala ya kiuchaguzi, kwa maana kwamba hawa watu wamekamatwa wakati wa uchaguzi na wengine shortly baada ya uchaguzi mwezi wa 10, wengine wamekamatwa mwezi wa 11. Na kesi hizi, kwa sababu kesi hizi nyingi zimeshafutwa isipokuwa hawa wachache ambao wamebaki 8, na hata hawa 8 mpaka leo jamhuri inasema upelelezi haujakamilika. Ni wito wangu, ni rai yangu kwa mkurugenzi wa mashtaka kuyaondoa mashtaka ya uhaini, kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 59 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 59 B kubwa inasema katika kutekeleza majukumu yake mkurugenzi wa mashtaka anatakiwa kutekeleza majukumu yake pasipo kuchelewesha haki. Na sisi wanasheria tunaamini kwamba haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Kwa hiyo kama tokea mwaka jana mwezi wa 10 au wa 11 mpaka leo upelelezi haujakamilika na watu walikamatwa na wengine wameshaachiwa, ni bora pia wakaachiwa, kwa sababu ni dhahiri kwamba hawa si wahusika wa hizo tuhuma ambazo zinawakabili. Kwa hiyo ni vyema akatumia mamlaka yake kwa mujibu wa sheria ya taifa ya mashtaka, the National Prosecution Services Act, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 59, lakini hasa hasa kifungu namba 92 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kinampa mamlaka ya kuiondoa kesi mahakamani. Kwa hiyo mimi natoa wito, ni rai yangu kwamba kesi hizi za hawa watuhumiwa 8 anaweza akaziondoa pia ili waweze vijana hawa waendelee kulitumikia taifa lao. Ni bado ni vijana wadogo, ukiwaangalia ni vijana wadogo, miaka 20 na kitu, miaka 30, wanahitaji kulitumikia hili taifa ili wazalishe, walitumikia taifa, wazalishe kipato, walitumikia taifa lao. Kwa hiyo ni bora wakaachiwa ili wakaendelea na majukumu mengine ya kulijenga taifa hili. Shukrani sana.